Naam, ndani ya Come TV Tanzania tena ukiwa nami Hezron Crescent katika elimu ya kijana na maisha. Leo tunaangazia swala moja la maisha ya vijana wa Kikristo ndani ya makanisa. Tunapozungumzia maisha ya Kikristo ama ya vijana wa Kristo ndani ya makanisa, ina maana kwamba tumekuwa watu wa hovyo sana, tumebadilika kiasi kwamba hata jamii inapotutazama kwa wakati mwingine wanasema ni aheri kuwepo mtaani kulikoni kuwepo kanisani, kwa sababu yale ambayo yalikuwa yanafanyika mtaani ndio sisi tunayafanya ndani ya makanisa. Hivyo unakuta kwamba tunashindwa kutofautiana kati ya kijana aliyeokoka na ambaye hajaokoka kwa sababu ya matendo ambayo tulionayo sisi ndani ya makanisa. Unaweza ukamkuta kwamba ndani ya kwaya ama leo mabinti wengi wamezalishwa wakiwa ndani ya makanisa na hawajaolewa. Unaweza ukakuta kwamba ni muda wa sadaka, lakini ukakuta kwamba jamaa yuko zake bize kabisa, anapiga zake kinanda, ameinamisha kichwa pale vile, haendi kutoa sadaka. Ni muda wa maombi, yeye afungagi macho wala hanaga mahitaji ya kumomba Mungu. Yeye yuko bize tu na drums zake, yuko bize tu na kinanda chake. Hataki kujishughulisha na chochote. Na vijana wengi leo hii ndani ya makanisa wamekuwa ni watu wa burudani peke yake. Burudani zinapoisha, neno la Mungu haliwezi likapata nafasi ndani yao. Mauti imekuwa ikichungulia hadi katika madirisha ya makanisa, na hayo wachungaji wanayaona, lakini wameyafumbia macho, wakiona ya kwamba dunia imebadilika, ama tuna kitu kinaitwa utandawazi, mpaka na ushoga nao umeanza kuingia ndani ya makanisa kwa sababu ya sisi kutokusimama katika ile kweli ya neno la Mungu. Hivyo lazima tuanze kutofautisha kati ya kijana aliyeokoka na ambaye hajaokoka kwa kulingana na misemo, mwenendo, mavazi, jinsi ambavyo kijana anatakiwa kiujumla. Hivyo hawezi ukalingana wewe kijana uliokoka na aliyeko mtaani. Hawezi ukaniambia ya kwamba watu wanaimba kwaya, lakini baada tu ya kumaliza kwaya unashangaa watu wako dabodabo. Wako magetoni huko. Baada tu ya ibada unashangaa watu wako pea pea. Haya mambo ni mambo ambayo kiujumla yako duniani, hayatakiwi kuwepo ndani ya kanisa hata kidogo. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anamwambia Timoteo katika kitabu cha Timoteo wa kwanza 4:12, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa wale wote waaminio. Sasa je, jiulize kijana Mkristo ambaye saizi unasikiliza kipindi hiki ya kwamba ni kweli wewe ni kielelezo katika zama hizi? Kwa sababu tunapoona ya kwamba mabinti wanakuja na vimini ndani ya makanisa, tunapoona kwamba vijana wa Kristo wamekuja wamenyoa panki, wamenyoa viduku, yani wanakuambia kwamba huu ni utandawazi, lakini kumbe si utandawazi. Tunatakiwa tuwe tofauti kati yetu sisi tuliookoka na watu wa mataifa. Kama tunahitaji kuona uaminifu ama utofauti, twende kwa Shadrach, Meshach na Abednego, lakini kwa mabinti twende kwa Dorcas, twende kwa Esther, twende kwa Debora. Hapa tunaanza kuona kwamba tofauti yetu ilikuwa ni nini. Shukran sana, tutaendelea kukutana katika vipindi vijavyo. Usiache kufuatilia Come TV Tanzania kwa kushare, kulike pamoja na kucomment.